Na mnagundua watu walio wengi sana huwa tunamrudia Mungu kwenye shida. Yaani bundi akiwa analia ndipo unakumbuka kuomba. Mpaka usikie bundi. Mpaka usikie paka wanaongea hapo nje. Si unajua ile style ya paka ile kama vile wanajadiliana jambo. Unaona sasa, hawa paka wa kawaida hawa kweli? Sasa hapana. Sasa hivi pastor alikuwa anasema tukizidiwa huwa tunasoma Zaburi ngapi? Unasema Zaburi ya 90. Kufika Zaburi ya 90 inasema siku za mwanadamu ni sabini. Au ndo ninaondoka hivi. Hey, nisikilize vizuri hapa. Maombi ya zimamoto hayana msaada wakati wa shida. Kuwa mtu wa maombi hata kama huna shida. Haleluya. Sala ya Bwana inasema utupatie mkate wetu wa kila, ina maana maombi ni kila siku. Kuwa mtu wa maombi kila wakati. Acha habari ya kusubiria mpaka uone hirizi mlangoni ndipo unaanza kuomba. Kuwa na uzoefu wa kufunga, sio mpaka shida zije ndipo unaanza kufunga. Hapana. Mtu mwenye uzoefu wa kuongea na Mungu kila siku, hata wakati wa shida, yeye akifanya tu hivi chap, maana connection iko safi muda wote. Haleluya. Haleluya. Panda kitandani, omba. Shikwa na usingizi huku ukiwa unaomba, sio unashikwa na usingizi huku unawaza shida. Mwisho unaota ukifukuzwa, maana ndio uliwaza hivyo hivyo kwamba. Mungu atusaidie sana. Jamani, nimeingia akilini hiyo vizuri eh? Watu wa maombi. Yaani hapa ikatokea bomu limelipuka hapa, pap, utajua watu ambao karibu na Mungu na watu ambao wapo karibu na mama zao. Ukijikuta bomu linatokea unaita mama, aliye karibu ni mama. Ndugu zangu, natamani kuwaambia hili likae akilini mwenu. Mimi sina ratiba ile ya kusema lazima saa fulani niombe. Muda wowote ule ni muda wa kuomba. Kama wanavyosema muda wote ni wa chai wale wazungu, mimi nasema muda wote ni muda wa maombi. Haleluya. Unalima, fanya nini? Omba. Sio lazima kwamba eti upate kasehemu upige magoti, hakuna. Unapiga jembe huku unaongea na nani? Na Mungu ndani ya moyo wako. Kama unaweza kuosha vyombo huku unaimba, unashindaje kuosha vyombo huku unaongea na Mungu wako? Jizoezeshe uwe ni mtu wa maombi muda wote. Kuna faida kuunganishwa na mbingu masaa yote. Hata shetani akija pale anakuta tayari kuna ulinzi umekuzunguka tayari. Haleluya. Maana kuna ile connection na Mungu.